Tuubebe uhusika wa kusimamia umma wa Kiislamu. Naam, malezi ni nini? Malezi ni jumla ya mambo anayofanyiwa mtoto ili apate kukua katika ubora wake. Mtoto analelewa takribani maeneo matano. Ewe mzazi, ewe mlezi, simama nyuma ya mtoto umkizie mahitaji yake, kwa kuwa kila mtoto anayezaliwa anazaliwa hajakuwa ni Muislamu. Ni juu ya wazazi kupoteza uelewa, kukosa maarifa ya kumsimamia, hatimaye mtoto akaangukia kuwa majusi, mnaswara na vinginevyo. Ndugu wazazi na walezi wenzangu, binadamu anakuzwa maeneo matano. Mwalimu, tuko pamoja eh? Eneo la kwanza, mtoto ana haki ya kukuzwa kimwili. Jumla ya mambo anayofanyiwa mtoto ili akue katika afya iliyokuwa bora: chakula, mavazi, malazi, tiba yake, vyote hivi vinaulenga mwili. Lakini eneo la pili, mtoto anakuzwa kiimani. Jumla ya mambo yanayofanywa kwa mtoto ili apate kubakia katika utukufu wake wa imani. Yanaanzia wapi malezi ya imani? Ni tangia kuchagua mwenza. Pale unapoiunda taasisi ya familia, mchague mume bora, na ninyi wanawake mchague waume bora, mkitendee haki kitengo cha familia. Baba bora anahitaji mama bora. Je, wewe ni mke bora? Je, mmeo uliyo naye ni mme bora ama bora mme? Naam. Lakini hata hawa wakikutana lazima wakutane kwa dua, na mtoto akizaliwa lazima zile protokali za malezi zianze sambamba na kumwadhinia mtoto anapotua tu duniani, na kumlambisha vitu vitamu ili apate taarufu ya nini, ya kunyonya na mengineyo, kama vile kumfanyia hakika na mengineyo. Haya yote ni malezi ya nini? Ya kiimani. Lakini mtoto ana mahitaji ya kulelewa eneo la tatu, anatakiwa alelewe kiakili. Mfumo wa ubongo wa binadamu una njia mbalimbali zinazoweza kumwezesha agundue mambo mbalimbali. Mtoto anatakiwa atunziwe mfumo wake wa akili ili ajenge uwezo huu, atakapokuwa mkubwa aweze kupata ufumbuzi wa matatizo mbalimbali anayokutana nayo. Kama ni mwanamume akienda kwenye biashara moja ya Kigoma, anabadilisha biashara ya ngapi? Ya pili. Akili na kipaji anajiongeza. Usimuue mtoto, safi kipaji cha mtoto. Tengeneza gari, anatengeneza nini, msapoti, usimpeze mtoto. Eneo la tatu, ana haki ya kukuzwa. Ewe mlezi, ewe mzazi, simama nyuma ya mtoto umkidhie mahitaji. Eneo la tatu, eneo la tatu, mtoto. Eneo la nne, mtoto analelewa kihisia, kiupendo. Mwanadamu anahitaji aingiziwe nini? Upendo. Mtoto anahitaji kutimiziwa haki ya malezi, muingizie hisia. Tena twendeni darasani tujue namna ya kuingiza hisia kwa watoto wa kike na namna ya kuingiza hisia kwa watoto wa kiume. Tuingize upendo. Mzazi, cheza na mtoto, imba na mtoto, boresha mfumo wa mawasiliano na mtoto, boresha maridhiano na mtoto. Mtoto aonje urafiki kutoka kwa mzazi ama mlezi. Mtoto ahisi yuko mikono salama. Ewe mzazi, wewe ni mikono salama. Ewe mlezi, wewe ni mikono salama. Hivi ndivyo tunafundishwa na Bwana Mtume Muhammad. Yeye alikuwa akicheza na wajukuu zake Hasani na Huseni. Kwa nini? Kwa kuwa Qasim na Ibrahim walikufa aliyakuwa bado. Kwa hiyo Alifidia gepu la kucheza, akaja kucheza na wajukuu zake, kuufundisha umma. Moja ya njia ya kuingiza upendo kwa watoto ni kucheza na watoto, kuwa jirani na watoto. Alilazimika muda fulani kurefusha sijida kwa kuwa mjukuu amemkalia wapi jamani? Anarefusha sijida. Unaona? Vyote hivi ni vyanzo vya kuingiza hisia kwa mtoto. Mtoto aone urafiki, mtoto aone urafiki kwa mzazi. Ukija mtoto akukimbilie, sio anakukimbia. Wewe ni rafiki kwa mtoto wewe. Eneo la tano, mtoto analelewa kijamii. Ewe mzazi, hebu usimvunje, usimdhulumu mtoto. Eneo la tano, mtoto anakuzwa kijamii, kumtengenezea mazingira mtoto aweze kuyashiriki mambo ya jamii. Yanaanzia vipi? Nyumba ziwe na shura, kama anavyosema Allah, wa amruhum shura bainahum. Nyumba ziwe na nini? Na shura, ziwe na vikao vya familia, ili kila mmoja atoe rai yake. Vikao vijadili kuhusu matumizi ya chakula ndani, vipaumbele vya familia. Kila mmoja aseme, wewe unasemaje rai yako? Wewe unasemaje? Mtoto unasemaje? Jamani, leo tuna shilingi 5,000, tule nini? Nyama haitoshi, hebu tufikirie mboga inayofanana na hiyo pesa. Familia lazima ikae vikao vya kushirikishwa, kila mmoja atoe rai yake kuhusu vipaumbele vya akhera, kufanya tathmini ya safari ya imani. Vipi hali yetu ndani ya wiki kuhusu ibada ya swala? Tumesimama vizuri? Vitu gani vya kupelekea swala kidogo hatuiheshimu? Familia ijadili kwa umoja mambo ya familia. Mtoto ashiriki kutoa rai, aulize maswali. Ataandaliwa huyu ili aje aweze kushiriki mambo ya nini? Ya kijamii. Kwa nini? Tabia za watu ukubwani zinategemea walivyolelewa utotoni. Somo la leo linakwenda hewani. Tabia za watu ukubwani inategemea walivyolelewa, ya namna ulivyo. Tunakuangalia mikononi mwa wazazi wako. Kitengo cha familia kina deni la kumwandaa mwanandoa ajaye. Bahati mbaya, sisi wengi humu tumeenda kwenye ndoa, lakini familia zetu hazijafanya nini jamani? Hazijatuandaa. Na sisi tukikosa umakini, inawezekana hatutawaandaa watoto. Hatuhitaji kuwa hivyo. Hebu tuulizane hivi, huwezi kuwa fundi umeme, huwezi kuwa fundi wa magari, huwezi kuwa daktari, lakini huwezi kuwa mwalimu. Lazima ukafanye nini? Ukasomee. Ndivyo sivyo? Haya, mzazi amepewa jukumu kubwa la kumsimamia mtoto, kumchunga mtoto. Mtoto ambaye ana mahitaji maeneo mangapi? Matano. Je, leo wazazi tuna mafunzo ya malezi? Tumeyasomea malezi? Kama fundi umeme anaenda kusomea, mimi nizungumzaye hapa ni mwalimu. I am a teacher professionally. I attended Teachers Training College located in Morogoro, where I was awarded diploma in education. My teaching subjects are English and Geography. Ni mwalimu, nimehudhuria chuo cha ualimu, nimetunukiwa stashahada. Kwa hiyo najua ethics za ualimu. Vipi mzazi kapewa jukumu zito, hana fani hata moja? Tunasoma degree, diploma, certificate ili twende kwenye utumishi tukatende mambo kwa ufanisi. Haya, vipi mzazi hana maandalizi ya malezi? Inawezekana vipi? Dini hii imekuwa nyepesi kufanya mambo yaende kienyeji. Haya, hawezi mtu kuendesha gari mpaka awe na leseni, ndivyo sivyo? Hawezi mtu kurusha ndege mpaka awe na nini? Na leseni. Lakini hata wanaowinda maporini hawawezi kuwinda mpaka awe na leseni ya nini? Ya uwindaji. Haya, mzazi ana mafunzo gani ya malezi? Eti leo Waislamu tumechukulia malezi ni mazoea, malezi ni mazoea. Ukituangalia Waislamu tunaichezea dini.
Kwamba ukisikia watu wanaoana, kinachoangaliwa ni kuandaa ukumbi, sherehe kubwa, kugawa sare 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 sare, siniangushe sare sare. Mnajichosha nyie. Hivi mnajitambua kwenye? Yaani nimeona sare ishu. Uko bize mwanamama wa shughuli wewe. Shughuli ni watu watumie ndio sie kiherehere. Tena kama wewe mwaliko huna ushapita, umealikwa ndio wenyewe. Malezi is a big agenda. We need to brainstorm. We need to discuss. Tena deeply, twende ndani sana. Kujengeka kwa umma na kubomoka kwa umma, ajenda ni nini? Malezi. Twendeni, kujengeka kwa umma, kubomoka kwa umma, ajenda ni nini? Malezi. Malezi ndiyo ajenda. Ndugu waumini, popote mlipo duniani, umma wa Kiislamu una deni kubwa. Tutawezaje kumtosheleza mtoto mahitaji yake aweze kutoka hatua ya kuwa tegemezi mpaka akajitegemee, na sisi ifike mahali tumtegemee? Tushaandaana. Leo tunapozungumzia malezi, sehemu kubwa waliotakiwa wabebe jukumu la malezi wamekaa pembeni, wamewaachia mawakala. Wakala wa kwanza ni mayaya ama house girls, watumishi wa majumbani. Wakala wa pili ni vyombo vya habari, radio, TV na magazeti. Na wakala wa tatu ni social network, mitandao ya kijamii. Hao ndio mawakala walioachiwa jukumu la malezi, huku wazazi na walezi wamekaa pembeni. Kifo cha dini yetu kipo katika umma kuiacha ajenda ya malezi. Hicho ndicho kifo cha dini yetu. Tusije tukatarajia maisha mazuri kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Binadamu huyu hana ubora, hawezi kutosha. Ukimpeleka kwenye ndoa hatoshi, ukimpeleka hata kwenye ibada hatoshi, kila eneo. Kwa kuwa nini? Tumeacha jambo zito mno. Leo mawakala unamwajiri binti au sikio ndani, huyu hajaja kuelea mtoto, amekuja kufanya kazi apate nini jamani? Mshahara. Swala la kujengeka, kubomoka kwa mtoto wako sio lake. Haya, vyombo vya habari, magazeti, radio, TV zimesimama. Eti leo tumekubali nyumba zetu ziwe majalala, zimekuwa uwanja wa vita vya mawakala wa Ibilisi. Masizo yamekamata manyumba. Waislamu, baba, mama na watoto, tunakaa kuangalia masizoni. Wakati huo muda wa kusoma Qur'ani na familia hatuna. Ujinga huu mpaka nyumba za mashehe ni season inapiga. Kweli sio kweli? Mpaka nyumba za watu ukimwona huku nyumba kubwa, lakini anaangalia season. Wewe una akili wewe? Mimi una akili kweli? Ukubali kuwa wakala, Ibilisi anacheza na kuchezea akili. Anakwenda Dragon katika mji wa Lancashire, kakuta mabinti watatu, mara baruti nalipuka. Picha kali wakia kutoka Arusha, kukosa ujinyonge. Kwa hiyo basi watu wana ratiba zote, kila TV watu wanajua kuna channel maalum zenyewe zinarusha nini jamani? Mitamthilia. Na tumekuwa mawakala, tunatenga muda wetu, tunaua hisia zetu, eti mpaka mtu analia kwenye TV, jamani wamemuua, huruma jamani, nauma, nauma. Hii mbona akili kweli? Unakwenda kulia kwa wajinga tu waliotengeneza vitu vya kutengeneza, unaacha kulizwa na Qur'an. Wajaat sakratul mauti bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid. Kama neno sio kumwaga chote, unaliza na mtu hivi usafiri kweli? Unafanya kuja wewe. Ndugu waumini, Mawakala wamesimama, magazeti yanaandika udaku, TV hizo hizo, maredio ni miziki. Leo ukienda maredio ni miziki, kwenye madadala ni miziki, pana madadala ni miziki kutwa nzima. Masikio haya yanafanya dhulma, hayasikii maneno ya Allah hata kidogo. Tutakuwa na jamii kweli? Hatuna. Vipi nyumba yako ikawa ni studio la kusikiza miziki? Muislamu, nyumba yako yanalia mataarabu, wanapishana wasanii, akitoka Alikiba anakuja Diamond, anakuja Jimbozi, anakuja Konde Boy. Qur'ani ya Mungu yote imenyamaza. Mnamtafuta nini Mungu nyie? Mnamtaka Mungu awafanyie nini nyie? Haya matumizi ya masikio mmepewa, mje msikie wajinga wanaochafua imani. Kipi kimeenda komo kweli nyie? Fabiai hadithi ba'dahu yu'minun, maneno gani muambiwe ili waingie, ikiwa maneno ya Allah hayapati nafasi kwenye masikio yenu, kwenye moyo? Leo masikio kwenye miziki, kwenye mipira, kwenye matamthilia, mioyo imekufa, inasikitika mipira na masizoni. Maneno ya Mungu hayapati nafasi. Fa aina tadhhabun, wapi mnaenda nyie? Allah anatuuliza kwenye Qur'ani. Haya, wakala watatu, mitandao, Facebook, Insta, Twitter, sijui YouTube, ongeza unavyojua. Huko ndipo hao ndio wanalea jamii sasa. Vijana kwenda internet wanaangalia mambo yasiyofaa. Sawa, unakuta watu wengine wakubwa wazima, mtu ana simu lake akijaza bando anaangalia upuuzi masaa yote. Unaingiza bidii, unaangalia ujinga tu. Chukua simu za Waislamu, angalia kiwango cha mtu anachotumia MB kuangalia mawaidha na kusikia na kuangalia upumbavu. Wapo Waislamu kupitia simu wanaua imani, ni mipira, miziki tu. Hebu unacheza game, mtu mkubwa mzima na akili yako. Wewe uko sawa wewe? Hivi kama unajitambua kweli wewe? Hebu fikirini upya, fikirini upya kabla ya kuja kukutana Mola wenu siku ya nini? Siku ya Kiyama. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibn Adam inqata'a amaluhu illa min thalatha, anapoondoka mwanadamu matendo yake yote hukatika isipokuwa yanabakia mangapi? Matatu. La kwanza sadaqatun, sadaka yenye kuendelea. Weka vitu ambavyo vitakuwa vinaitumikia dini, vitawanufaisha watu baada ya wewe kuondoka. Jambo la pili, waladun swaliha yad'una, hebu acha mtoto mwema atakaye kuombea dua. Ogopa kuwaachia vibaka wenzio, usiwaachie miteja wenzio, acha kiumbe bora. Jambo la tatu, ilmu yuntafau bihi, fikirieni kuacha elimu itakayoleta manufaa baada ya ninyi kuondoka. Hadithi hii inatufundisha mambo matatu. La kwanza, tunufaike na faida hizi tatu katika maisha yetu, Allah atuwezeshe. Jambo la pili, hadithi inatufundisha tuepuke na ghadhabu za Mwenyezi Mungu tutakazozipata kutokana na udhaifu wetu wa kukosa elimu ya malezi. Na jambo la tatu, tufikirie kuiachia jamii mtoto aliyekuwa nini jamani, mtoto bora baada ya sisi kuondoka duniani. Allah atuwezeshe. Ndugu waumini wenzetu, kwa kuwa walijua duniani ni chumba cha mtihani, walijua kila aliyepewa jukumu Allah ameshamwandalia siku ya Kiyama kwenda kumuuliza. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an, kila mmoja wenu ni mchunga. Kwa jukumu hilo la uchunga tumewaandalia siku ya Kiyama. Kila mmoja aliyepewa jukumu ajiandae siku ya kutoa ripoti siku ya Kiyama. Wa kwanza maimamu wajiandae walivyosimamia dini.
Ametuanzisha nguzo ngapi jamani? Tano. Maimamu wajiandae kumjibu Allah aliyosimamia nguzo tano. Ole wao maimamu wapigaji. Maana siku hizi kama Dar es Salaam misikiti mingi maimamu wamegeuza kama fremu za maduka, mawaidha hayana nafasi. Ukienda mtu na ajenda ya kutoa mawaidha, wanakukwepa kwepa, wanataka waje watu wazungumze uhuni, porojo, wapate hela wagawane. Wallahi Mwenyezi Mungu mimi nashuhudia, ipo misikiti tukiomba nafasi hatupewi. Unaambiwa kabisa uje na jambo lako, tunataka hela hapo, mawaidha hamna shida, tunataka hela. Wallahi maimamu wanasema hivi. Wallahi nasema duniani, hebu naomba ujumbe huu usambae. Wako baadhi ya maimamu wamefanya misikiti ni frame za maduka. Umma una mahitaji mengi, unatakiwa kuelewa. Umma haujui ndoa, umma haujui malezi. Maimamu tunakuja watu kumtangaza Allah, kufundishe umma, mnatuzuia eti nyie mnataka mashehe waje wachangishe hela ili maisha yaende. Mwenyezi Mungu shuhudia, kuna watu wanahujumu dini. Ndugu waumini, kwa hivyo wenzetu walijitambua kwa kuwa siku ya Kiyama kila mmoja atakwenda kuulizwa. Mume ataulizwa alivyomlea mke, alivyoweza pia kusimamia malezi ya nani, ya watoto. Mke naye utaulizwa ulivyokubali kuolewa Kiislamu na ukawa tayari kuishi. Ole wenu wanawake mnaokubali ndoa ya Kiislamu, mkija kwenye ndoa Uislamu hamuutaki, kiama chenu kinakuja. Ole wenu. Sasa hapo ndipo tunapoona kumbe kwa kuwa kulea watoto ni jukumu, tutaulizwa siku ya Kiyama, tuandae majibu. Wenzetu wao wameandaa majibu. Tunaona wenzetu wao walikuwa wanafikiria sana dini kwanza. This was their first priority, dini kwanza. Nabiiullah Ibrahim alayhi mpaka anafikia utu mzima hana mtoto, anainua mikono kwa Mwenyezi Mungu, Rabbi habli mina salihin, Mola wangu naomba unipe mtoto, sio mtoto tu, awe mwema. Yaani uombe mtoto, sio mtoto, lakini sharti awe nini? Mwema. Allah akamkubalia dua yake, akampa nani jamani? Ismail. Na akamsimamia kwenye malezi. Hata ulipokuja mtihani wa kumchinja, mwanangu nimeonyeshwa na kuchinja, unasemaje? Ya abati if'alu ma tu'maru satajiduni insha Allah mina sabirin. Baba, si ulishanilea, si ulishaniingizia tauhidi, mimi ni kiumbe wa nani? Marejeo yangu ni kwa nani? Siwezi kufika kwa Allah, safari ya kwenda kwa wale naanzia na nini? Na kufa. Ikiwa nimechaguliwa nipo kwa kisu, wewe chinja, ila nifunge kamba, kitambaa, miguu, noa kisu, wakati wa kunichinja usije ukapata taabu. Baba hapa inaonekana ana nguvu ya ushawishi, anamwambia mtoto kumchinja. Mtoto kakubali, hajakubali? Kwa nini kakubali? Alielewa huyu, kaingiziwa tauhidi, yeye ni kiumbe wa Allah, anakwenda kwa Allah, safari imeiva. Mtoto anapata fursa ya kuongea na baba. Angalia mahusiano mazuri ya baba na nani na mtoto. Baba rai, na yeye anasema ni mwanangu, baba nifunge kitambaa, noa kisu, sawa mwanangu. Mzazi kafaulu. Walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirah lamina salihin. Allah anasema tumchague Ibrahim kafaulu mzazi huyo duniani, kafaulu na akhera. Moja ya maeneo ya kufaulu, mbali ya kupambana na mitihani mingi, lakini kafanikiwa kusimamia malezi ya nani? Ya mtoto. Mimi na wewe tunafaulu, tunakufeli. Haya, tunamwacha Ibrahimu. Ibrahimu alitenga muda, wawasabiha Ibrahimu banihi. Ibrahimu alitenga muda akaiambia familia, eti familia yangu, Mwenyezi Mungu ametuchagulia mfumo sahihi wa maisha ya Uislamu, tuishi nao na muda wa kufa ukifika tufe nao. Ibrahim kafaulu, hajafaulu waumini? Namleta kwenu mzee Yakubu Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu. Baba anakaribia kufa kitandani, Mungu kampa dakika kadhaa, sema na wanao, kawaita wanangu njooni, wanangu naomba niulize, je, baba yenu mimi nikiondoka duniani maisha yatakuwaje? Maisha yenu kiibada yatakuwaje? Watoto wanamwambia baba, sisi ukiondoka tutaendelea kumwabudia Mola wa baba yako Ibrahimu, Ismaili na Isihaka. Huyu anajibiwa majibu haya kwa kuwa alifanya nini? Aliandaa. Mimi na wewe kwa namna tunavyoishi, itokezee unakaribia kufa au akupe dakika 5 useme na wanao uwaulize, haya majibu utapata? Bwana, haya majibu tutapata? Sehemu moja baba Mtwara anakaribia kufa, akamwambia wanae, wanangu, baba yenu sina muda mrefu tunakaribia kufa, mje. Wamekuja hao wanangu, shamba la mikorosho na msema mnagombana, ndio naachana saa. Inna lillahi. Wenzetu tunafundishwa wameacha dini. Kumbe sasa mpaka anakaribia kufa, anaweza Fatuma, kuna nini ndani? Anamwambia kuna dini ya ngapi? 7. Anamwambia sitoe nini? Sadaka. Mitume wanajua tauhidi, sio fitna ya nini? Kamari. Sisi tunafikiria atajenga nyumba 7, hata nikifa wanangu hawana shida, hamna shida. Kaa tena. Huu msiba sio msiba. Msiba. Sasa mwanamke mwenzenu, idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Mwanamke mwenzenu naye ameshika ujauzito, anaweka nadhiri, Mwenyezi Mungu natamani mimi nikizaa mtoto huyu nimzae mtoto aje afanye kazi ya dini. Tena alitamani apate mtoto wa nini? Wa kiume. Lakini alipozaa walaisa dhakaru kaluntha, lakini akajibiwa wallahu a'lamu bima wada'at, Mola wako anajua ulichokizaa. Kwenye dua unaweza ukaomba hiki unapewa unachostahili, sio ukapewa unachotaka. Huyu kaomba mtoto wa kiume kapata mtoto wa nini? Basi kupitia huyo kakubali. Wa inni samaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Mama anamwombea dua mtoto wake na kizazi chake. Ni dua ya mama yake Maryam, imemtosha Maryam na imekwenda mpaka kwa nabii nani jamani? Kwa Nabii Isa. Wenzetu walikuwa wanafikiria kuomba watoto watakaofanya kazi ya nini? Ya dini. Zakaria huyu umeenda, amepata nafasi ya kumlea Mariamu baada ya kushuhudia tabia nzuri za Mariamu aliolelewa geti kali. Mariamu mpaka nasikia bale ajui tendo la ndoa, anakwenda rabia. Mitume wote wanafikiria wakiondoka dini itakuwaje, wanawaza hatima ya nini. Baada ya kusema hayo, nasi tunapaswa kujiuliza, je, tumeipa dini kipaumbele? Je, tumejipanga kuwaachia wenzetu watoto wema? Ndugu waumini, tuna uelewa wa kutosha kuhusu malezi? Mtoto mahitaji yake matano yanabadilika kutoka hatua mpaka wadani. Walaqad atayna Luqmana al-hikmata an yashkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru linafsihi. Allah anaitangaza hekima waliompa Luqmani, lakini naye hakufanya makosa. Luqmani akaitumia hekima yake kuwekeza kwenye malezi ya mtoto. Mwanangu, sio mshirikina, ya bunayya, usio mshirikina, wala tusahil khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi. Baba anayetumia hekima kumpa malezi nani? Mtoto. Mfumo wa malezi hapa ni kuongea, discussion. Baba anafanya mjadala nani? Na mtoto. Tuyasome mabadiliko ya mtoto kila hatua ili tumtosheleze mahitaji. Swali linakuja, kama madereva, madaktari wote wanakwenda kusoma, ili watoshe kazi zao. Je, leo wazazi tuna elimu ya malezi? Inaonekana tu mtu akishabalee kokoliko, mpeni msemo, kampata hajampata, kampata kusukuma hilo, hii kampata. Wengi mmesukumwa, waliopokea hawana elimu na mliokwenda kwenye ndoa, ila mabingwa sana na sherehe kubwa ukumbini. Chezeni nyinyi tu, mnakwenda kuelekeza ria za kwenye ukumbi wakati elimu ya ndoa hamna. Chezeni nyinyi tu, lakini ipo siku yenu. Allah akawaulize, hizo ndoa za ria mnazozipeleka kwenye ukumbi, mamilioni yanateketea, huku hamtoi sadaka kwa mayatima wala nani, wala vikao vya shura ndani hamna, vikao vya umma kuhusu nusura ya umma kwenye taasisi ya familia hamna, ila mko bize na misherehe, mnaonyesha mna hela. Acheni ziwawashe tu, ipo siku. Baada ya kusema hayo, malezi ni big agenda. Tunahitajiwa wazazi tuwekeze muda wetu, nguvu zetu na nini na mali. Tuwekeze kwenye malezi muda wetu, manake tutenge muda. Tuwekeze kwenye malezi nguvu, usimamizi. Tuwekeze kwenye malezi pesa. Ewe mzazi, ewe mlezi, simama nyuma ya mtoto. Tunamaliza sasa muhadhara wetu, tuzijue njia ambazo binadamu leo analelewa. Ziko njia ngapi jamani? Nne. Ndio tunamalizia muhadhara. Njia ngapi? Njia nne. Naam, zijue njia nne ambazo leo watu wengi tunazitumia katika kumtengeneza binadamu. Somo hewani, tabia za watu ukubwani zinategemea walivyolelewa. Ya namna ulivyo hivyo ni athari ya malezi uliyopata kwa wazazi wako. Njia ya kwanza, semeni malezi ya kidikteta. Sijasikia. Haya ni malezi yanayotumia nguvu. Kuna wazazi wanalea wanatumia nguvu. Sikiza vizuri, ili tutafute njia ambayo itatuwezesha kumwacha khalifa mtoto mwenye maadili. Udikteta ni njia ya malezi ya kutumia nguvu, adhabu kwa wingi, vipigo sana. Njia hii imekata mawasiliano, haina urafiki baina ya mzazi na nani na mtoto. Njia hii hakuna ushirikishwaji wa watoto katika mambo ya nini ya familia. Ni njia ambayo wazazi wanataka mtoto awe mtii bila kumuonesha njia ya utii. Tabia hii ya malezi iliyokosa mjadala, iliyokosa mashauriano, inayotumia nguvu kwa wingi, inapandikiza chembe chembe ama mbegu za ukatili kwa binadamu, inapandikiza mbegu ya ubinafsi kwa binadamu. Binadamu huyu hawezi kuuliza kitu, hawezi kuuliza maswali. Kawaida mtoto ana tabia kuuliza maswali, baba hiki nini, mama hiki nini, lazima ajibiwe. Mzazi mkali, wewe koma usisumbue, unamuua mtoto. Lakini kuto kumpa nafasi mtoto sura ya familia, anakosa uwezo wa kutengeneza hoja juu ya mambo ya nini ya kijamii. Wakati Uislamu unatuambia mambo yetu tupeleke kwa nini jamani? Kwa sura. Naam. Sasa haya yakiendelea, wazazi madhara yake ukubwani, ukimkuta mtu huyu alilelewa na wazazi madikteta, ni njia ya kwa kuwa ndani hakuna mashauriano, ndani hakuna urafiki, hakuna michezo baina ya baba na nani jamani na mtoto, ni ukatili na vipigo vya nguvu, kiasi ambacho baba akirudi ni sawasawa panya akiingia, paka akiingia, panya wanafanya nini? Wanakimbia. Hali imekwenda hadi kwenye ndoa. Kuna baadhi ya wanawake hutamani mume arudi, Yaani akirudi ni kupokewa mabao mpaka unatetemeka. Mnasemaje? Kama dada yangu fanya kuona pole. Pole shoga yangu. Ulipenda mwenyewe. Binadamu huyu akifika ukubwani, kama ni mume alizoea kumuona baba akipiga piga nani? Kama ni mume wako alizoea kumuona baba hana maongezi na nani? Kama ni mume alizoea kumuona baba yake hapokei ushauri wa nani? Wa mkewe. Kama ni mume amezoea kumuona baba yake hana muda wa kucheza cheza na nani? Walikuwa wakikimbia kila baba akiingia. Hii mbegu imeshapandwa kwenye moyo, lazima iote. Inakuja kuota ukubwani. Sasa nini kwenye ndoa leo mnashangaa? Inawezekana na mume anaonekana kweli kavaa kanzu na ndevu sura kubwa, lakini hana mapenzi ndani. Mnasemaje, kweli uongo? Kwani hamna wanaume wanaonekana mashehe wana hata mapenzi na wake zao mbalimbali. Ajui atakueleza michezo wala kile kibila. Kabisa. Mpaka unajua unachanganya. Shehe huko. Huyo alikosa malezi mazuri kwa nani jamani? Kwa wazee wake. Hizi mali na vitu zipige sana kwenye makongamano yenu. Tabia za watu ukubwani zinategemea walivyolelewa. Mume kama alikuwa hajazoea kumuona baba anacheza na mama, au ndio waume wameoa nao hawana utamaduni wa kucheza na nani? Mtume anasema anaitikia michezo mitatu: kulenga shabaha, kuna kukimbia na farasi, lakini mtu kucheza na nani? Mtume anasema mchezo mtamu ni mtu kucheza na nani? Haya, wanaume wengi wanacheza na wake zao. Michezo na mwanamke labda sina kazi, kumbe wewe ni mkwa, mtume wako kacheza. Sasa nini mtahangaika sana kunyosha kivuli, uliopinda ni nini? Ni mti. Wanandoa mnateseka na matokeo. Tabia za watu kubwa zinategemea walivyolelewa. Usishangae kuona baadhi ya wanaume hawana michezo na wake zao, hawana mahusiano mazuri na nani? Basi hivyo mpaka kwa watoto. Tabia za watu ukubwani. Kama baba alikuwa apokee ushauri wa mama, huyu mume atapokea ushauri wa mke? Hajazoea kuona mke anatoa ushauri kwa nani? Kwa mumewe. Sisi kama Waislamu turudi darasani. Kwa Mtume Muhammad akiwa kama mume alipokea ushauri wake, hajapokea? Kwenye mkataba wa Hudaybiyah tutatuambia walimu, baada ya kufunga mkataba wa Hudaybiyah, masahaba wakaona ule mkataba unawabana, akamwambia nyoeni ndio, wakamgomea. Karudi ndani kwenye hema kwa mke kumuuliza, akamwambia hivi, wewe nenda kazungumze lugha ya vitendo, kaze kunyoa nyoa atamalizia. Alipotoka kunyoa, masahaba walinyoa hajanyoa? Nusu ya dini imepitia kwa mtoto wa nini? Wa kike. Mke ni sehemu, ni mshauri, ni mwenza. Je, leo wanawake wengi wanaheshimika kwenye ndoa? Unaweza ukatoa ushauri bila kukuelewa? Wanaume wengi wana mifumo ya ukatili, hawataki kupokea ushauri. Unamwambia mume wangu biashara hiyo huwezi kutoka, hamna. Mimi mwanamke tunaambia nini? Haya, endelea baba. Naendelea biashara huu hii ile habibi, basi baya. Ya, naona miaoni. Yaani kuna wanaume kuna majumbani hawashauriki hata kidogo. Kweli uongo? Hebu semeni jamii isikie. Baadhi ya wanaume wapokee ushauri kwenye majumba. Kweli uongo kina mama? Inakera haikeri? Dunia isikie jamani. Huyo mmeo hakupata malezi mazuri kwa nani? Kwa wazee wake. Kama ni mtu umelelewa malezi ya kidikteta, ukuzoea kumwona mamako anajibebisha kwa baba, ndio maana hata wewe naye kujibebisha kwa mume umekaa kama vile katili katili. Mimi nataka kurudi, mbona ubadilika nipake rangi? Mbona sio umekuja nipige pasi? Kumbe wewe ulikuwa ukuelewa na wazee wako, kenge wewe. Wewe ukuelewa. Niseme tuseme. Wewe umedhulumiwa. Sasa hivi umekuja kwenye ndoa ni taasisi nyingine.
Sasa utengeneze CV ili uweze kutosha. Mwanamke tosha. Tabia za watu ukubwani zinategemea walivyolelewa. Ndio maana kuna baadhi ya wanawake huko kwenye ndoa zile nyuso za furaha hamna, kwa sababu hamkuzoea kuwaona mama zenu wakitabasamu mbele ya nani? Na nyinyi mmebakia na sura mmeikunja. Acha kukopi na kupesti maisha ya kufa kwa wazee wako, ukaenda kwenye ndoa hii serikali nyingine, uje tukufunde hapa. Wewe dada, wewe amka hapo. Semeni sema. Semeni njia ya pili haraka haraka. Semeni mzazi poa. Mzazi poa. Tumeifunga ile kwanza. Kuna wanaume kazi yao kupiga wanawake jambo dogo bao mwilini, au mnasemaje? Yaani kuna wanaume jambo dogo tu mwilini, mkali, matusi, yapo yapo hayo. Huyo alikosa malezi mazuri kwa nani? Njia ya pili, mzazi poa. Naomba sasa muadhara mzima hapa, hebu angalieni mbele hapa, nataka nipitishe viumbe wawili. Tunasoma malezi ya pili ni mzazi poa, sawa sawa eh? Malezi ya kidemokrasia, malezi huria. Jamani, mbele sasa tunawapitisha wazazi wawili wanapita mbele yetu, naomba mwatazame. Nimeshafungua mlango, nampitisha kuku na vifaranga wake. Huyo kuku anapita. Kuku mnamwona kuku eh? Vuteni picha kuku mtaani leo tunampitisha darasani. Kuku mnamwona eh? Na vifaranga huyo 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 huyo, ah, kapotea. Bata njoo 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 njoo. Bata naye anakuja na vifaranga. Bata jamani, namleta bata eh? Bata mnamuona eh? Na vifaranga wake mnamuona eh? Huyo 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 bata huyo huyo kaishia. Naomba niwaulize, katika wawili nani mmemuona akatangulia mbele watoto wako nyuma, na nani mliyemuona yeye yuko nyuma watoto wametangulia mbele? Basi mmewaona hao wazazi waliopita hapo? Yupi alotangulia mbele watoto nyuma? Kuku wanatangulia mbele watoto wanakuwa wapi? Baba anakaa nyuma watoto wanakaa wapi? Mzazi watangulie watoto katika matakwa yao, wasikutangulie. Mzazi ndio ujue pakupita watoto wafanye nini. Mmoja mzazi anamwambia mwanawe, anapita kwenye msitu, mwanangu, tunapita kwenye msitu mkali, angalia kuna miba. Mtoto akasema, baba, mimi mguu wangu hautokanyaga isipokuwa unapokanyaga wewe. Nimeeleweka vizuri eh? Kwa hivyo mzazi tangulia mbele watoto wawe nini? Usikubali watoto wakuovertake, sawa? Haya, tunalileta bata. Bata ni wale wazazi wanaokubaliana na matakwa ya nani? Yaani watoto wako mbele ya makia wala, mama tuweze wala. Watoto wakiingia kwenye shimo yeye anafanya nini? Wakitoka na yeye wala. Mzazi bata. Hawa ni wazazi ambao wanaua watoto. Kumkubalia mtoto kile anachokitaka ni kumuua mtoto. Sasa wazazi hawa wazazi bata ndio wale wanaolea watoto wanaowapa uhuru wa kupitiliza, wanamuua mtoto ifuatavyo. Ya kwanza ni wale wazazi wanaompa mtoto uhuru unaopitiliza. Semeni uhuru. Ni wale wazazi wanawake watoto ambao wanavyotaka hawasemi, wanazurura wanavyotaka hawasemi, wanaangalia TV. Sasa naambia mwangalie, mkitoka mtazima tuna kwenda kulala eh? Mtazima ka TV mkitoka haya, au kila chumba watoto wanawekea TV yao. Hiyo mizazi ni bata. Hawa wazazi na hawakai kwenye dini hao. Piga hiki kabisa. Kama umo tunakulima hiki. Rudi tena darasani umsome Bwana Mtume Muhammad. Wewe unamuua mtoto. Ni mzazi ambaye hamdhibiti mtoto muda kurudi nyumbani. Tena kama mfuga kuku anatamani kujua kuku wote kama wote wamefanya nini, wameingia, lakini wazazi wao Binadamu hataki kuchelewa kurudi, hawana muda wa kufanya nini jamani? Wa kumwangalia. Wazazi hao wa kitaalamu hawafai, wanamuua mtoto. Ni wazazi ambao hawana mpango wa kusimamia ibada ya swala ndani. Kwa madhara ikilia baba anakamata mtoto wa kiume jamaa, mama naye anafanya nini? Ni wazazi ambao hawasimamii watoto, wanajijua wenyewe, mzazi hana mpango. Hawa ni wazazi bata, wanamuua mtoto. Mtoto anakosa kujenga utii, anabomoka kiutii mapema. Binti anayeachwa avae anavyotaka anakufa kihisia. Mwili wa mwanamke ni tofauti na mwili wa nani jamani? Malezi akimuongoza mtoto apewe bado mdogo, avae hijabu, afahamishwe binti, wewe na mwanamume ni vitu viwili, akuwe kihisia. Juba anzie udogo udogo, akuwe kihisia, sio avae visoksi vipensi, acha kufanya hivyo. Anasoma skuli mtoto lazima aishi ndani ya nini? Mzazi simama nyuma ya mtoto. Mtoto asiangalie TV kiolela, program, vitu vya kuangalia dhibiti, visivyotakiwa dhibiti ndani. Mtoto anayeachwa anazurua anavyotaka anapoteza utii wa kujua muda gani binadamu anatakiwa awe nyumbani na muda gani awe nini, awe nje. Ile tabia ya kuachwa free, anauawa, anakosa kujenga utii. Hali hii itakuja kuangalia kwenye ndoa. Haya, kama atakuwa ni mwanamume aliyezoea uhuru wa kuzurura anavyotaka, ndio wale wanaume hata wakioa wanakwenda kwenye mipira, wanarudi saa 5 za usiku. Hawakuzoea adabu kwa wazee wao, kudhibitiwa muda wa kuwepo nyumbani. Kwenye ndoa mtateseka sana kuona wanaume mbona wanakaa kwenye mipira, tumesema hasikii. Hawa walikuwa hawajapata malezi kwa wazee wao. Nyinyi mnahangaika na matokeo, mashehe mtateseka sana, wanawake mtalia sana, majibu hamtapata. Tabia za watu ukubwani inategemea walivyolelewa. Jamani, malezi jambo jepesi jamani. Eti tukose elimu, tukose swali, hatuna psychology, hatuna sociology, hatuna fani hata moja. Ni kwamba mtu umebalee tu umeozeshwa, huna somo hata moja la malezi. Is this fair? Hii imekaa sawa hii? Umma una deni kubwa sana la malezi. Tuache dini ya kukopi na kupesti, tuangalie kilio cha umma. Umma leo unabomoka kutokana na kukosa ujuzi wa kutosha kwenye malezi. Wallahi, umma wote usiowekeza kwenye malezi, umma huo ujiandae kufika duniani. Mtoto akiwa mwanamume huyo ndivyo hivyo, uhuru wa kupitiliza, ndio huyo anavaa mara sharubaro nini, kwa sababu wazee wake walikuwa hawajafanya nini, hawajamdhibiti. Kama utakuwa mwanamke ulilelewa njia hii ya malezi, ndio wale wanawake uhuru wa kuvaa wanavyotaka. Ndio kuna wale wanawake unakuta unakaa na mume mnashindana hijabu, yaani wewe na mume wako mnashindana kuhusu nini? Kumbe wewe ulivaa juba la nikabu ulipokuwa mkubwa, uliambiwa soko la ndoa liko kwenye kuvaa hijabu, ndio ukaivaa, lakini tabia zako ndani zote, kwani hamna watu wanavaa majuba na matusi, tabia sio nzuri? Wapo wapo. Wewe ulikuwa ukuelewa, ila ulivamia juba ukubwa, leo umelivamia mwilini, moyoni alipo, unaigiza msanii mkubwa wewe. Wewe amka hapo, si unanielewa? Wanaume tutapata tabu sana. Mmoja anasema shemi na shangaa, binti nimemtoa nyumba ya shehe, anasoma Qur'ani vizuri, lakini yaani mdomo wake ule pilipili imesingiziwa, anawasha balaa. Kumbe wewe uliona kipengele kimoja cha hijabu, ulisahau binadamu anajengwa na seti ya nini jamani, ya vitu. Binti aliyezoea kuzurura zurura alikuwa akudhibitiwa amri awepo nyumbani muda fulani. Ndio wale wanawake hata akiolewa kuomba ruhusa kwa waume zao, mme akimdhibiti usitoke bila ruhusa, bila mambo gani ya kubanabana na makao mtakiona nimeolewa na mtu alisuna. Bora kwani nimeolewa na mtu alifala, unataka uhuru. Kumbe wewe ulidhulumiwa na wazee wako, walikuwa wakudhibiti kutulia wapi jamani? Ulipaswa udhibitiwe usitoke bila ruhusa ya wazazi. Jambo hilo wewe ukupewa, umeuliwa, mnapaswa msikitike.
Ukijiona wewe jeuri kwa mume unatoka toka bila ruhusa, hijabu unasumbua, unapaswa walaumu wazee wako, hawakujenga. Leo ndoa ina deni, ndoa zetu zimwandae mwanandoa ajaye. Sisi hapo wanandoa leo wengi hatukuandaliwa na wazee wetu, ndio maana tunasumbuana kwenye ndoa. Mnanielewa nyie? Mnanielewa sana. Tabia za watu ukubwani zinategemea walivyolelewa. Kwa nini unamsumbua mmeo kuhusu hijabu? Wewe ulikuwa ukuvishwa hijabu na wazee wako, na ndio maana wewe hijabu yako mme akiwepo umevaa, mme akiwa hayupo. Juzi mmoja karudi ghafla nyumbani, ameshangaa amebana sehemu, anakuta mkewe na kwenda kutupa takataka jalalani, kavaa kanga. Mme kasimama hivi anakuta anatupa takataka. Hivi kutoka kumuona, mume wangu kukimbia, kumbe kuna mjiwe kajibamiza hiyo si linaigiza Mungu kalidhalilisha. Ndio maana wewe dada, hijabu yako inasumbua. Huo unazugazuga mume wako akiwepo, akiwa hayupo unakaa uchi. Mnakaa nyumba ya kupanga. Nyumba ya kupanga hijabu ya mwanamke mwisho wake ukifungua mlango, kama amepanga vyumba vyumba, ukitoka nje ya mlango uko nje ya nini? Mpo wanawake, mkija kwenye makongamano ya hijabu ni kabu full, lakini tukiwatembelea majumba ya kupanga mmevaa vigauni vidogodogo, mizani yote nje, karibu shedi moto hapa na nyumbani nataka karibu shedi moto, yaani kaa katuni. Niseme mseme, hivyo ndivyo ulivyo wewe dada. Wewe ulikuwa ukufungwa, wewe ukulelewa, tunatakiwa tukulee upya, tukufunde upya. Wewe dada, amka hapo. Ndio maana unasumbua kwenye ndoa. Mume kila kikwambia utoke bila ruhusa, hamna mambo gani ya kubanana haraka. Jamani, ndoa za Kiislamu na kwa amri kwenda mbele. Haka. Mimi hata sikuzoea kwa wazee wangu. Nilikuwa natoka ninavyotaka, nilikuwa navaa ninavyotaka, nilikuwa naangalia TV, lakini hapa hamna TV, au usiangalie Wewe una viwango. Ulikuwa ukulelewa wewe. Hii serikali nyingine. Kujengeka kwa binadamu, kubomoka kwa binadamu kunategemea na malezi aliyofanya nini jamani, aliyoyapata. Kama ukulelewa watakubomoa wazee, unapaswa kujilaumu. Jamani, kweli uongo? Tabia za watu. Kama ni mke ulizoea kuangalia TV unavyotaka, ndio wale wanawake, mume akikuzuia hizo ni mke wangu zinaua imani, wewe umuelewi tena. Unaweza ukawa muungwana, utaacha kuangalia hizo ni mume akiwepo, si ni wewe? Mume akiwa hayupo. Mmoja anaendesha magari makubwa, kauli ghafla nyumbani, alishamzuia mkeo, sitaki hizo ni nyumbani. Sawa sawa, kina mama. Yule mke akawa na siri, lakini mke mume akiwa hayupo anafanya nini? Sio mume karudi ghafla, wala hajapigia simu magharibi. Mume kurudi kabana na muona mke anaangalia season, mchezo umefika patano, hapo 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 hapo, yaani kama katuni. Mume kaangalia season ile kamaliza, mume katomoka kutoka, hey, bwana mume wangu kajikita, maana tunajua maisha ya chumba kimoja, sitting room wako hapo, dining room, kila kitu wako hapo. Kwa hiyo switch ya iko pembeni, kaenda kajitupa kwenye swala, kakamata tasbihi na kuna tasbihi. Anajifanya anamalizia magharibi. Kumbe mme sisi leo anafanya nini ile? Hata anamuuliza, salamu alaykum, kuna vipi? Salamu yangu anamalizia magharibi. Mbona kichwani hijabu huna? Nilisahau. Hizo ndio tabia zako dada wewe uliokuwa kwenye mwadha. Dada wewe, wallahi Mwenyezi Mungu anakuona. Mume anakuzuia matizoni, unamkubalia akiwepo, lakini akiwa hayupo unafanya nini? Mwingine umepita mazaga yako unakwenda kuangalia kwa nani? Wallahi kama upo kwenye mwadha wa umu tena, koma koma, kama ulipokoma kunyonya ziwa na nani? Wanarudiaga watu kunyonya ziwa na mama, basi usirudie tena. Nimeeleweka? Sio tusi, kwani tusi hilo? Sio tusi, kukoma maanake kuacha. Sawa mimi? Kwa nini unang'ang'ania? Wazazi wako walikuacha huru, hawakukulea. Sasa hivi badilika, utamwona mme kama vile askari, mme anakukera, mme ana masharti, kumbe wewe ulikosa malezi kwa wazee wako.
Mzazi baba anamuua mtoto kwa namna nyingine, kumpa mtoto kile anachokitaka. Kuna wazazi wana hela, anakwambia sitaki mwanangu apate shida. Ndani ya chokoleti minini minini. Nimekwenda nyumba moja mtaa mmoja sehemu katika jela zangu, nyumba ina chati ya vyakula, yaani kila mtu akienda anapika anachotaka. Anapika anachotaka. Mitoto ile michokoleti minini minini mihela shuleni. Kumbe kufanya vile unamuua mtoto. Malezi mazuri, hata kama una mihela, siku nyingine mtoto mwambie mwanangu hela, ajue kwenye maisha kuna kupata na nini. Mlee hivi mtoto. Je, wazazi wetu tunazingatia haya? Unaweza ukafa watoto bado wadogo, hawataleleka na mtu mwingine. Au inawezekana leo una hela, kesho huna, itakugharimu. Sasa mwana mmoja amekufa Mikocheni, yeye analea watoto zake kwa ajili ya hiyo, ana nyumba kubwa kapanga, analipa karibu milioni kodi. Milioni 1 kodi. Usiseme maisha magumu, sema wewe ndio kinakupiga. Unaanza kuwa nyanya chungu na bamia. Unajaza pilipili kibao, mitoto isikome. Mitoto yenyewe sasa hivi nakula. La. Seme siseme. Ndugu waumini. Kwa hivyo yule bwana akapata ajali ya gari, wakafa hapo hapo. Baada ya mazishi ilibidi wale watoto wachukuliwe na nani? Na kaka mtu. Kwa kaka mtu hali ya maisha mbaya, vitoto asubuhi vinalilia chokoleti. Huyu bwana anapiga pasi ndefu, akipata chai asubuhi viuji ugali mpaka saa ngapi? Saa 10, goli hadi goli. Hawa walizoea nyumbani kula kama mchwa. Kwa hiyo vitoto vinalilia chokoleti. Huyu baba atalea watoto hao? Watoto hawataeleka kwa watoto kwa waachia. Hata kama una hela siku nyingine ndio watoto sina. Ndio taratibu. Unaweza ukafa wewe, ndio mfano wake. Sasa tabia zangu kubwa. Kama ni mume alizoeshwa kila kitu anapewa, ndio wale wanaume hata uwezo kutafuta. Akikuoa huyo anakuachia majukumu, unajikuta kwenye nyumba mtafutaji sasa ni nani? Huyo alikuwa hajazoea kutoa shida kwao. Mtateseka sana na matende na matega ya mchicha barabarani. Mchicha, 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 mchicha. Au mchicha ni utoke mpaka unakoma. Mnanielewa? Kama ni mke ulizoea kutoa kila kitu, ndio wale wanawake akiolewa anataka kila anachotaka mumewe lazima afanye nini? Inafika Ramadhani siku 15, mume wangu siku 15 hiyo unanikumbusha zakatul fitri hamna nguo. Mume akikwambia mke wangu naona Ramadhani hali kidogo tena, yaani mimi nikose kuvaa. Wewe kumbe ulizoea kwa wazee wako kila Ramadhani lazima upigwe nguo. Kumbe jamani, haya nifanye nini? Serikali mpya ikubali matokeo. Ndio wale wanawake unamkuta analalamika, mimi maisha haya kila ukitaka hela mara inawama sobilina. Aka kidogo kuolewa mashehi. Kila siku ya subira, watoto wataka hela subira. Mashehi yani. Mnanielewa? Kumbe wewe uliuliwa na wazee wako, ukuandaliwa moyo wa subira. Ndio maana huwezi kumsubiria hali ya nani jamani? Hili janga sio janga. Tabia za watu kubani inategemea walivyolelewa. Mikono kama vile na ukoma, hata kupika kama dadangu, yaani kama ukoma wewe hapo. Kumbe wewe ulikuwa umelelewa yai sana. Kukula nyama broiler tepe ndio kuna wanawake hata kupika mjui, kufua nguo. Mmoja akamfia mumewe kanzu, mume akamuuliza hivyo umefua? Nimefua, nataka ni kweli. Inna lillahi. Kifo cha umma huu ni kwenye malezi basi. Lakini njia ya tatu tumalize, sema inshallah. Njia semeni shimo nafanya malezi yasiyokuwa shirikishi.
Haya ni malezi, mfumo wa malezi ya kutoka Dar es Salaam. Ukisha asubuhi, baba kwenye mishemishe, mama naye kwenye nini, watoto wanaachwa wajijue wenyewe, aidha waachiwe chakula ama za chakula. Kwa hiyo vitoto navyo vinaenda kuhangaika, vinaanza kujitegemea kabla ya nini, ya muda. Wengine wameshaenda kwa wahuni Gongo la Mboto, wengine wapi. Watoto wanaanza kuchukua tabia za mitaani, mara wanaungana wafanya lodi nini, kwa sababu kuna mwanya nyumbani, usimamizi wa mtoto haupo. Watoto wanaanza kuwa wezi, matusi, wanakuwa wahuni. Huyu hata akija kuwa mkubwa ndio unamkuta mwanamume mwizi. Wengine hata wanawake wanaolewa wezi. Hamna wanawake wezi? Ndio wale wanawake hataki kufua nguo ya mume, akikuta hela anaiba. Nyinyi hapa mnasalimika nyie? Nyie mpo hapa ama mpo? Wewe dada, nguo ya mume ukikuta hela unarudisha, unaiba. Vibaka wapo wapo hapa. Wewe kibaka wewe. Tabia za watu ukubwani inategemea walivyolelewa. Mnasemaje, tumelelewa ama tumekuja kwa rehema ya Mungu tu hapa? Tunahitaji kusoma malezi, tulee. Mwisho semeni malezi shirikishi. Malezi shirikishi ni njia ya malezi. Baba mzuri anamtafuta mama mzuri ili watengeneze mtoto awe nini? Awe mzuri. Sawa sawa, eh? Hii ni njia ya malezi. Mara nyingi njia hii ya malezi, wazazi wanakuwa tayari kulea, wanaovaa husika, wanakuwa karibu na watoto, wanazungumza na watoto, wanawasikiliza watoto, wanacheza na watoto. Naam, wanakuwa makini kila hatua ya makuzi ya mtoto, wanamtosheleza mahitaji yake. Ni wazazi ambao ndani ya nyumba hakuna muziki, takataka zote za ibilisi hazipo ndani, hakuna sizoni wala muziki. Ni wazazi ambao baba yuko vizuri kwenye ibada na mama yuko nini. Ni wazazi ambao nyumba ina ratiba ya dini, kuna sura zinapatikana. Hii nyumba inaishi la ilaha illa Allah. Nyumba hii inaishi kwa ratiba. Katika wiki inajulikana, Jumatatu kitu fulani, Jumanne kitu fulani, mpaka Jumaa ngapi. Yaani wiki nzima ina ratiba ya dini. Nyie nyumba zetu kuna ratiba au tunaishi tunasubiri kufa tu? Bado tuna deni, maana kwenye msafara wa mamba na kenge nao. Ndoa imevamiwa jamani, yaani ndoa imevamiwa. Haya ndio maneno ya kuzungumza. Ni nyumba ambayo inakuwa na matumizi mazuri ya rasilimali muda. Unakuta wazazi wanacheza na watoto, wanatembea na watoto, wanazungumza na nani? Wazazi hao wanakuwa ni sample, wanakuwa mfano wao wa maadili mazuri. Ni wazazi wasiochoka kuombea dua watoto zao, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata waj'alna lilmuttaqina, dua kwenda mbele. Hawa ni wazazi wenye viwango. Naomba sasa niwaulizeni, tumesoma njia ngapi jamani? Nne zinazoweza kumjenga au kumbomoa nani? Njia ya kwanza ni ipi? Malezi ya kidikteta, eh? Tumeona madhara yake ukubwani, eh? Je, watu wameathirika hawajaathirika? Njia ya pili ni ipi? Mzazi poa, mzazi bata, eh? Tabia zetu wengi tumeathiriwa, hatujaathiriwa? Njia ya tatu ni ipi? Shimo la panya. Mnasemaje? Tumeoana, tumekutana ukubwani, hatuzishuhudii tabia mbaya mbaya kwenye mahusiano. Tunalia na matokeo, tunapaswa tuende kwenye nini? Kwenye chanzo. Njia ya nne ni ipi? Malezi shirikishi. Baba bora stahiki yake apate mama na mtoto awe nini? Wanaume. Je, sisi ni wababa bora? Sisi ni wababa bora? Haya, kina mama na nyie zetu ni wamama bora? Bado wote tuna deni. Turudi upya darasani, yaani tuanze alifu. Kama kuna masomo yanatakiwa tuanze upya, tuisome ndoa upya, tuache masiara. Malengo ya ndoa yako mangapi jamani? 6. Leo tumesoma lengo hilo moja la kusimamia nini? Malezi. Kwa hivyo kwa kufika hapo, naomba niutanabaishe umma kwamba kilio cha umma Umma ukiacha kuwekeza kwenye malezi, ujiandae na kifo chake. Ima iwe kwenye ndoa, tutakuwa na magomvi kila siku. Sisi tutakuwa tunaangalia matokeo, tunaacha kwenda kwenye nini? Kwenye chanzo. Allah atufahamishe tuende kubaini vyanzo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna kipindi hapa rais alikuwa anazungumza na wanavyuo, wanafunzi wa vyuo. Unajua sisi mara kwa mara Subhanahu wa ta'ala anasema billahi minash shaitani rajim, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Mwenyezi Mungu awatie adhabu watu kuwaadhibu.
Nikianza na mama kule, ndoa bila elimu sawa na chai bila nini? Bila sukari. Mashehe, mnazinduliwa mweke program za kuwa na semina za vijana wanaokaribia kuingia kwenye maisha ya nini? Ya ndoa. Mimi mwenzenu binafsi, mimi mchango wangu, mimi naendesha semina za ndoa. Wakati mashehe wajaandaa program maalum, mimi binafsi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mchango wangu wa kwanza, kama yupo yeyote anakaribia kuozesha manini, basi mimi binafsi naendesha hizo semina. Lakini kituo kama kituo kina haja sasa ya kuprogram jambo hili liwe katika nini? Utaratibu. Nafikiri nasikika vizuri eh? Mama anasema sisi tushakuwa watu wazima, ndio tushakoroga huko, tunafanyaje sasa? Muda wa kulea tena nini ushapita. Cha msingi pale unapopata ramani ndio uanze kuitumia. Kwa sisi ambao bado damu zinachemka na majukumu ya malezi yanaendelea, tunatakiwa sasa turudi darasani tusome somo la nini? La malezi. Programu ya kufanya mwezi hadi mwezi hii ni ya kuibua hamasa tu, lakini sio programu ya kufundisha watu. Hii tunaibua hamasa na kufanya tathmini, lakini tuna haki sasa ya kuweka mikakati namna gani. Na leo mimi sijasomesha malezi, mimi leo nimetoa tu changamoto ya nini jamani. Sasa tunatakiwa pia tusome malezi kuanzia mtoto anazaliwa, kabla ya kuzaliwa mtoto mpaka anazaliwa, tusome malezi ya kila hatua. Ni somo moja linatosha kubwa mno. Kwa hivyo ni kuweka program. Mama, hatujachelewa. Pale unapoweza kwanza kuchukua masomo kuyatumia, basi anza kidogo, lakini sasa wewe uwe balozi kwa watoto zako, kwa ndugu zako ambao bado umri mdogo, sasa wanatakiwa waishe heshima ya Uislamu. Ili kubwa mashehe wanatakiwa wapangie programu umma. Hawa watu hawawezi wakawa na madaraka ya ushehe, wanasema viongozi wa dini wanasimamia nini? Mnasema mnaongoza, mnasimamia dini, mnasimamia nini? Umma unahitaji kuelewa, umma unahitaji programu za kiuchumi, umma unahitaji programu za kijamii. Unaona eh? Kwa hivyo nafikiri nimeeleweka vizuri. Swali lingine kama hamna, ni maneno ya kufunga. Jamani, wakati nafikiria swali leo, jamii inalia kuhusu mmomonyoko wa nini? Wa maadili. Lakini nini haswa chanzo kikuu cha mmomonyoko wa maadili mnadhani? Ni jamii kukosa kusimamia nini jamani? Malezi basi. Kwa hiyo sisi kama Waislamu, hebu kwanza tuanze kujitengeneza. Huwezi ukasimamia malezi wakati wewe mwenyewe malezi yenyewe huna. Kwa hiyo tuanze kwanza kukisuka upya kitengo cha ndoa. Wanandoa tujibadili. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hatubadilisha hizi hali mpaka tubadilike. Kwa ukweli, wengi miongoni mwetu mpaka tumekuja kwenye ndoa hatujaandaliwa. Huo ndio ukweli. Na sisi tunaendeleza yale huku ni kufanyia dhuluma umma. Dini hii imekuja kila kitu kwa elimu. Tafuteni maarifa. Wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kila jambo la ibada Allah amelitangulia kwa elimu. Kukosa kwenu elimu ya malezi haitakuwa sababu ya kusalimika siku ya nini? Ya Kiyama. Tunahitaji tutenge muda sasa tuyasome malezi, ila kwanza tujitengeneze walezi, tubebe kuhusika. Itangulie mitambo kuwa bora, ndio bidhaa zitakuwa nini? Bora. Sinaeleweka vizuri eh? Kwa mimi mchango wangu binafsi nina flash hizi hapa, nafikiri naweza kukata sasa. Msirekodi. Ondoke na mume waheshimu usafi. Kitabu cha pili, ladha ya ndoa.
Mume anayejua kumsomea mke rukia ili rohani lifanye nini jamani? Lipande. Kuna wanawake nyinyi rukia yenu ukisomea tu inna a'tainaka tayari ushaanza. Mwingine baka yote inaisha bado sielewi. Haya, mke anayenoga naye yule anayejua kushangilia, anaimba nashdi, la ilaha illallah, subhanallah, ya Allah, ya Allah. Naimba nashdi au kaukau tu. Shangilia hapo hapo. Mmenielewa vizuri eh? Lakini kitabu cha semeni saikolojia ya mapenzi, kitabu kinamwelekeza mke tabia mbaya 7 ogopa kuwa nazo kwenye ndoa, unogi ngo, lakini pia na mwanamume mwenye mahaba anayejua mapenzi. Vitabu hivi vinne shilingi 10,000. Seti ya vitabu vingapi? Vinne. Kitabu cha tatu hiki sio cha kwanza, cha nne, semeni Husnu Muslim, masaa 24 ya Muislamu, adhikari mbalimbali, nyiradi za asubuhi na nyiradi za nini za jioni, dua za kujikinga na mashaitani, kila kitu kipo ndani. Hii ndio kinga yako. Vitabu hivi viko vinne, bei yake shilingi elfu ngapi jamani? 10,000. Na flash hii moja shilingi 20,000. Kwa seti nzima 30,000. Mnaweza mkasema gharama, lakini ndio nyinyi humo mkiwa na ndoa hiyo gharama ya ukumbi, ya sare, shughuli ni watu, viherehere, kujishaua, ndio mnasemaje, kweli uongo? Sasa elimu, if you think education is expensive, try ignorance. Ukidhani elimu ni ghali, jaribuni ujinga. Sherehe kubwa kwenye maukumbi alafu elimu. Lakini cha mwisho, mimi jamani, naendesha semina za ndoa. Amini kama itawaridhia, nitangaze namba yangu ya simu ikiwaridhia. Namba yangu ya simu ya WhatsApp, ili kama mtu ana maswali ya ushauri na saa. Jamani, miongoni mwa kazi zangu nafanya ushauri na saa kuhusu migongano ya mahusiano kwenye ndoa mbalimbali. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ukiona una shida kushauriwa nini, maswali mengine hapa hayawezekani, unauliza. Simu yangu iko hewani muda wote, na kama vocha huna, mimi simu yangu ina vocha full time. Wewe kuandika message tu, mimi nakutwangia. Umeelewa vizuri eh? 0715 0715 719 215. Narudia tena 0715 719 215. Kwa wapenzi wa simu nyingine 0789 0789 01 01 01 65 0789 01 01 65. Kazi ya namba hiyo, kama ukiwa na shughuli ya ndoa ya mwanao, nipange mimi nije nikufundie wiki nzima, ila nitakutajia bajeti yangu. Usishangae bajeti zetu zinaanzia laki ngapi jamani? Tunakupigia semina ya siku ngapi? 7. Tena ikiwezekana mkutanishe muolewa na nakuja hata nikusanyie watu, yaani wakae hata watu kusanya na majirani nini, tunapiga semina siku 7. Nafikiri nimeweka vizuri hilo la kwanza. La pili, na group la WhatsApp. Group la WhatsApp tunasoma ndoa na wake kwa waume, ila lina gharama shilingi 5,000 kwa mwezi, unachangia MB. Sababu umezoea mambo ya bure bure, kila kitu kinaenda kwa patia, si mnanielewa nyie? Humu tunasoma kila kitu kwenye grupu hadi raha, na wataalamu wanawake wanajua kweli kweli, yaani wanayajua mambo kweli kweli, wanafundisha hadi kumlisha mme chakula akiwa mkoani. Mme yuko Iringa, wewe uko wapi jamani? Namna gani utamlisha mme akiwa Iringa? Hatari. Mwanadada anafundisha mtaalamu, yajue mambo na mambo ya kujue. Acheni kukwama nyie. Lakini pia kama una harusi kingine, huwa naalikwa siku ya nini jamani? Ya harusi, huwa natosha sehemu ya kutoa mawaidha kwenye shughuli. Hapa Dar es Salaam naalikwa sana pia, na klipu za kwenye maukumbi nini zipo zinaruka mtandaoni. Kwa hiyo hata kwenye ukumbi Dodoma, nilialikwa kwenye ukumbi mmoja, walijaa maimamu wa msikiti wa Nunge Dodoma. Nilipiga mada pale park mpaka nikakaribishwa Nunge. Sasa hivi nimeambiwa Nunge muda wote, nikiingia Dodoma nimepewa nafasi.
Kwa kina Sheikh Abdi Musa huko. Kwa hivyo majengo wapi kote kote. Kwa hiyo ndio shughuli zangu. Ndoa bila elimu ni sawa na chai. Salamu alaikum. Hizi program zitakuwa chini huko nje,